Naomba tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi ya leo. Hatukuwa tumeipanga, hatukuwa tunaijua kama itakuwa, na tuko hapa tukiwa wazima, na kuna watu waliamuka na wameenda mochari, lakini sisi tuko hapa. Si ni muhimu tushukuru Mwenyezi Mungu? Jambo la pili, Your Excellency Riggy G, our Deputy President, Super Deputy President, sisi tunakutambua. Sasa umechaguliwa na mara ya pili, hata mwaka haijaisha na huko Kitui. Kwa hivyo hiyo tunaitambua na tunashukuru sana. Waziri Machogu, asante sana kwa kuja na His Excellency kuangalia mambo ya hii shule. Waziri wetu my mom Penina Malonza, wajua watu walisema uelewi wakati walikuwa wanaangalia mawaziri wakiandikwa. Juzi ile ripoti imetoka kulingana vile mawaziri wamefanya kazi, wewe ndio number 1. Sasa sijui hii kuelewa ambayo wale walielewa wako nyuma na yule mwenye alikuwa elewi ndiye yako mbele. Hiyo kipimo, hiyo mita ya kupima ichunguzwe. Waanze kupima vizuri. This is a village lady and she knows the problems, Your Excellency. Hii ni msichana amezaliwa na kulelewa in the village. Anaelewa shida ya watu. Ndio sababu aliulizwa, anaulizwa mama Zoli ya Amerika, anawajibu ya kijiji, mahali wa mama wako. Sasa wakaona elewi. Lakini wakati ambao kazi ndio wakaelewa, sasa anaelewa. Yeah. Chairman wa shule hii Bwana Mulila, tunakuheshimu sana. Bishop Mwongela, thank you so much for how far you've taken the church. Tumefanya kazi na wewe. Principal wa shule hii. Hii shule koti ya principal ni kubwa sana. Ile koti inapaliwa na principal wa St. John Lwanga si kama ile koti inapaliwa na ile maprincipal wengine. Ni koti kubwa. Ilikuwa na woods ikawachua wengine. Sasa naona umeivaa na nimepima ukiongea hapa nikaona unatosha. Kuna watu wanaweza kuja hapa kama principal, mtu akimaliza wiki afukuzwe kwa sababu hatoshei kwa ile koti. Kwa hivyo nakushukuru. Na pia nimesikia umetetea shule yetu. Umeongea mpaka nikashindwa. Sasa unataka nini? Sijui dom, sijui dining hall, sijui bus, vitabu, walimu, nini. Sasa kuna mama moja alikuwa anajifungua na anatoka mahali ingine hapa Kenya tu. Sasa wakati uchungu ilianza, anasema huu nishike mgongo, nisike kichwa, nisike tumbo. Sasa akagua mashida kila mahali nauma, ajue atashikwa wapi. Sasa Your Excellency, wewe ndio utajua mahali utashika huyu mwalimu. Kwa sababu tumejionea watoto wanalala wameshikana kila kona, mahali watoto wanakula, sijui wanakulanga na mashifts ama ni namna gani. Na hii shule CDF ya Mheshimiwa Makali haiwezani naye. Ile CDF inapatikana kwa mambo ya development, haiwezi hii shule. Inataka wazito. Nayo si tuko hapa na leo. Your Excellency Machogu, tupange hapa. Najua kuna harambee na najua waziri pia ako na pesa yake ya ministry. Makali ni mtu wa Wiper, lakini uliza Your Excellency, ile siku tulikuwa na president pale kanisani kwa AIC, alikuja na akakuwa na sisi na akashukuru serikali. Leo Deputy President yako hapa amekuja na ameshukuru serikali. Hujaona mtu mwingine wa Wiper hapa. Kwa hivyo ukipeana fedha kwa shule ya Makali Mulu ni kama unapeana fedha kwa mtu ambaye ako na shares kwa hii serikali. Ni vile tu anapima, anaona nikienda hivi nitakimbizwa sana. Lakini tunajua watu wengine kama Nimrod tunatafutanga mahali tutakufia. Tunaamua kwenda tufanye vile utafanywa. Kwa hivyo kwa ministry tukipiga rambi kwa ministry, Mheshimiwa Machogu atuangalilie hii shule. For wewe ndio utawezana nayo. Uamwagie pesa mwalimu ajenge. Sitaki kuongea mengi. Your Excellency the Deputy President, mimi unajua nilisimama na chama ya UDA wakati Kitui mzima hakuna mtu alikuwa anataka kuonekana kwa UDA, na nikajikaza hapo kama mwanaume, na tukajikaza sana mpaka watu wakaanza kukuja. Nikapata mama Malonza, timu nyingine, tukapata timu. Sasa nikagua tuko sawa, na Mungu akatujalia. Hata kama Makali anasema shares sio mingi, lakini Nimrod Wajua kuna wanyama wakubwa na wengine wadogo. Nimrod ni ndovu. Kwa hivyo Nimrod akiwa peke yake Kitui, mbunge wa UDA, shares ya Kitui iko inatosha, kwa sababu unajua mahali serikali iko haiwezi guswa Nimrod akiwa karibu. Hata ukiniwachia hii Kitui, nilisema wale wanataka kufanya maandamano wakuja wafanye Kitui, wacha hiyo wanafanya huko. Hapa tutashindana, hakuna kufanya maandamano, kwa sababu tuko na shida ya chakula, tuko na mashida ya school fees, tuko na mashida mingi. Unatuita tukafanya maandamano, alafu tukimalizana, kwanza hao watu ni gamu, hata hawapei watu kitu ya kukula wakienda nyumbani. Sasa tutafanya kazi namna gani? Jambo la pili, na ni muhimu sana tuongee hili. Nchi yetu ya Kenya tunaambiwa 1964, wakati baada ya kupata independence 1965, tulikuwa the same level na Singapore, South Korea, Taiwan. Na zile nchi kuna mambo zilifanya saa hii zinaelekea kuwa first world countries. Sisi bado tuko third world country. Na ile kitu hizo nchi zilifanya ndo zituache na maili maelfu katika maendeleo. Ndio tunapaswa kuangalia ni nini walifanya ndo tufanye ndo tufike ile mahali. Kana ndena no maito. Kila chekwe ni South Korea, kila chekwe ni nzi isu tunenea kenda ikabika vala ivikite withenge ya America na itu twokuuma tini nicho twalito sisi ata Kenya nundu twaena mo miaka esu kiuchumi na matutia na maili mengi vyu nicho twalito sisi ni chau twailite kwika kenda tumakwatie nacho kila mekie kibwana kutia. Halo andu ala tusiete ba ya ndalika kana na kutia kwala kwa meno ite mezia mebanyane matia andu ala tilika maternity. Halo andu ala tilika maternity pe maternity lika wapako maloko batembu pe maternity tembu au wengie maternity na utoka na mtoto na unyapiga nduru, hiyo ilionekana wapi? Kama unataka mtoto lazima uingie maternity na lazima ukubali kupiga, kufanya nini? Kupiga nduru. Ile jambo Singapore, ile jambo Taiwan, ile jambo South Korea walifanya, ndio jambo William Ruto anasema tufanye leo 60 years after independence. Na wale watu wenye hawaelewi kwamba hii ni jambo inafanywa ndo tupate mkondo wenye utatupeleka level ya Singapore, level ya Taiwan, level ya South Korea, bado wamebaki na siasa ya kung'ang'ana, ayo ndio huyu nikuje kumtoa kwa kiti. Kwanza tuelewane. Siasa ya 2027 iliisha, rais anajulikana ni nani ama namna gani? Kwa hivyo kama unapiga siasa kwa sababu ya rais, sahau. Hii kio ilienda kitambo. Na huko mbele vile mimi naangalia hata ilienda. Kuna maneno tunaambiwa ya finance bill, ambayo hiyo finance bill ndio Singapore walifanya 1964. Ile finance bill Kenya inafanya leo ndio Singapore, ndio South Korea walifanya 1964. Na sisi tukabaki pale hatukufanya, ndio tukawachwa. Leo ndio inakuja, leo ndio Kenya inaingia maternity. Ndio sababu unasikia nduru, lazima tupige nduru mtoto atoke. Halo? Halo? Na Your Excellency mtishiro na watu wale watu walipigia William Ruto kura wako nyuma yake, ni vile si watu wa kelele. Hao watu wengine ni wa kelele mingi, ndio wanaona ni kama finance bill hakuna mahali inaenda. Finance bill itaenda, itapita. Kwanza mimi kura yangu sijui nipige lini, nikiambiwa kesho nifikie finance bill napigia, kwa sababu 3% ni ya mijengo. Hiyo 3% tupate 2000 units ya mjengo hapa Kitui Town. Hata wale vijana wako hapa hawawezi toshia kwa hiyo mjengo, watachukuliwa wote, na ni kazi inafanywa for 2 years. Kwa hivyo kijana amepewa kazi kwa mwaka 2 bila kusimamishwa kazi. Na Nimrod nilikatwa 3,000 peke yake. Yule ana 3,000 si huyu tethia kana nundu wi mowe. Hello. Secondly, wenye wawana kazi ala tute andike yote batala andike motulombeza niki. Halo. Amwaitukuya inye ni muthukuma. Halo, ni muthukuma inye ni mukwiwa mutilwe kindu ani Nimrod nithe tikuwa titilwe tina makali titilwe kana tikatilwe titilwe. Halo, makali Nimrod Malombe Gachagua Principal, Mashogu, Penina, ma MCA, nĩmo makuwa matilwe kĩla mũndũ mbesa, kenda inenge syana sitũ wĩa. Nũndũ mevawa na mbesa sitũ andũ asu, namo nĩmatilwe kĩndũ, sinenge syana sitũ wĩa. Tĩtilwe kana twĩkatilwe? Kwanza tĩtilwe? Ũla ũkwasya tĩtilwe nambone na kw'oko. Ũla ũkwasya tĩtilwe, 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 tĩtilwe. Your Excellency, watu wa Kitui wanasema tukatwe hiyo pesa 3% isaidie wazazi wenye watoto wao hawajabahatika kupata kazi kama sisi. Sasa mwenye hataki kukatwa, yeye na yule jamaa wa Shakahola ni the same thing. Halo? Mmenipatia ruhusa mimi nikapige kura ya kukatwa pesa? Mmenipatia ruhusa nikapige kura ya kukatwa pesa? Kila mahali kitu haiwezi kuwa percent right. Hiyo finance bill, Mheshimiwa Makali Mulu ni mtu wa mahesabu. Mheshimiwa Makali, hiyo finance bill haiwezi kuwa 100%. Lazima kuna shida iko mahali. Na kila kitu iko na shida. Hata bwana yako ako na shida, hata bibi yako ako na shida. Na mnakaanga na yeye. Lakini hii mambo ya kukatwa pesa, wale watu tuko na kitu kidogo kama county commissioner, isaidie kijana. Nĩmũkwasya Makali atilwe? Makali andũ ma Central, Makali atilwe? Atilwe? Makali ndio kwĩw'a, andũ maku masya nũtilwe. Kũthi ũndũ kwethaa kũthi. Kana natende? Hata watu wake huyu hapa ni kwake na wamemwambia akatwe. Hii maneno iko hapo. Na kura tutapiga ya finance bill. Ndio Kenya ifikie level ya Singapore. Ndio watoto wetu watoke kwa shida. Jambo langu la mwisho, hii siasa ya kutishana hakuna. Kura ilipigwa, Rais William Ruto anakalia kiti. Rais William Ruto alikuwa nje ya serikali. Na wajamaa wakashikana, ma dynasty wawili, watu ambao walizaliwa wakapata bendera inapepea kwa nyumba zao. William Gideon Moi, Raila Odinga, Uhuru Kenyatta, walizaliwa wakapata bendera kwa nyumba yao. Na wao wakashikana wakiwa watatu, na hustler peke yake, William Ruto, akasimama akiwa peke yake, mtoto wa maskini. Wao ni watatu, lakini hii kahustler moja kakawamwaga chini. Na bado walikuwa na serikali, walikuwa na deep system, walikuwa na deep state, walikuwa na system, na walikuwa na fedha, lakini wakaangushwa. Sasa vile Ruto ako ndani ya serikali, na wao wameanza kuhangaika, sasa watamutoa na nini? Tĩkũlany'e we. Ve vandũ mavika? Ve vandũ mathi? Andũ maitũ ma Kitui, nenda tĩneenanie siasa sya w'o. Makali, nĩnĩsĩ kĩla ũkwenda. Nĩneona roho. Na ndinamba ũthela yo, lakini ĩla nĩnonie woka no ĩmũkũa, nanthĩa kwĩw'a ũndũ ngoonĩ. Nĩneethĩa nũndũ wĩ vitii na nũĩsĩ na maũndũ ma mang'otele, no ũtũkwatĩanĩsye kaũntĩ yathi. Kana atende? So, ndale, ũtala andũ ala angĩ ala me vu kwaku ndale. Labuda Satani andikĩlĩle. Kana Gachagua andavye, "Your Excellency, huyu mzee anataka kitu kubwa. Gavana hapa." Ndio namwambia, akiongea na wewe vizuri, mimi nitakuwa chini yake. Lakini na yeye akubali maneno yetu. Ndio twende. Si ndio? Ndio wale wako wampatie na wale wetu wafanye nini? Kwa sababu ni jamaa ameonyesha anaweza fanya na serikali. Wakati mlikuja hapa hakukuwa MP ama senator wa Wiper mwingine, yeye ndiye alikuja. Leo haujaona mwingine, yeye ndiye amekuja. Na yeye ndio the strongest huko. Hao wengine wote hawawezani na yeye kisiasa na hawataki kuja. Jamani, tupigie Mheshimiwa Makali makofi. Mahali watu wa Kitui tumefunikiwa ni kama tuko Shakahola, ati Mackenzie akisema tukufe, tunakufa. Huyu mwingine akisema wafungwe, tunafungwa mpaka tujitoe hapo. Na tunajitoa hapo kwa sababu ya serikali kuingilia. Vile Your Excellency mumeingilia mambo ya Shakahola, Ukambani tuko na Shakahola yetu. Kujeni mtusaidie jamani. Ndio tuondoke kwa hii Shakahola hii ya kisiasa. Thank you so much na Mungu awabariki.